Adhiambo, ilikuwa lazima utangazie kila mtu. Habari zenyu? Mnajua vile wasichana wa Kisumu wanapenda kuwa pampered. Tunapenda kufanyiwa kila kitu. Na ndio upate msichana kutoka Kisumu ametoa pesa yake kutoka kwa mfuko yake ashone nayo koti kama hii, ni kama Mkisii kushinda marathon. Lakini watu wa Eldoret si mnanipenda? Nimekuja huku kila mtu anataka kunisalimia. Na wanaume wa Eldoret si muko na mkono ngumu? But as you can see, nimefika age ya kuolewa. Si mnaona? Sioni kama kuna kitu na lack. I mean, mimi ni mrembo na ndani. Mnaweza kuwa muioni lakini mjue tu iko kwa DNA. Ama ni aje? Lakini nimefika umri wa kuolewa. I'm God fearing. Na zile zingine zenye zimebaki kama kukuwa responsible, kupikia bwana, kurudi nyumbani mapema, si hizo Mungu ataleta. Tulienda West Pokot. Hey, wanaume wa West Pokot wanakaa silaha kwa nyumba. Nikawaacha, tukaenda Bungoma. Hey, wanaume wa Bungoma. Wanaume wa Bungoma wanaweza hata wakakukula mawazo. Lakini nyinyi mumeweza. Shida tu ni hii mbio yenyu. Nyinyi si nikiwapea chance mutatoroka na roho yangu. But then ladies, not all men you meet are husband materials. Wacha tu tuchukue hata hiyo material literally. Kama chali yako anapenda kelele kwa nyumba, huyo ni material ya nylon. Na relationship yenyu ikiwa na loopholes, hiyo ni jeans ragged. Alafu kama anakuanga confused na kila kitu kwa life, kitenge. And even their habits. Unajua mwanaume husband material can intentionally leave hata 2,000 kwa mfuko ya longi ndio ukiosha nguo ukuwe motivated. Ladies, umewahi fulia mwanaume longi alafu the only important thing unapata kwa mfuko ya longi ni maganda ya njugu. Hata zile reasons zao za kuacha dem. You know, a husband material can only leave you maybe if the relationship you are not compatible or because of infidelity. Beshte yangu juzi anaacha demu wake ati msichana anang'orota. So nikamuuliza, Jemo, unawacha dem anang'orota na we pia unang'orotanga? Ati at this tuking'orota wote kwa nyumba watoto wataheshimu nani? Alafu ladies, may I tell you something? Ukienda kutembelea mwanaume akuje kukureceive stage, kitu utapata akifanya at that particular moment itakuambia kitu amekuwekea mbeleni. For example, ushuke Langas umwambie, "Babe, nimeshuka." Akwambie, "Angalia hapo kibanda next." Utajiuliza tu, ah, huyo labda alipika nyama Ameenda kununua nyanya na vitunguu. Lakini ukipatana na mwanaume anakula njugu kwa stage akikungojea, ujue huyo ni mkulima wa njugu. But then trust is hard to come by. Trust is hard to come by. And that is why it is easier for us kutrust kitu uko na hope ya kuwin, not something you are sure of. Lakini vile wanaume wa Kenya wametufanya sisi madem siku hizi, hadi tukakuwa na slogan yetu. Sahi kutrust mwanaume ni kama kuwekelea Man U kichwa. Thank you very much. Hey, najua naitwa Adhiambo. Ilikuwa lazima utangazie kila mtu. Habari zenyu? Vile nimekuja Mombasa ndio nimerealize kwa nini mamangu alishinda akisema babangu ako na utoto. Yaani ile pesa yote alikuwa anaharibu kupanda ndege, akuje Mombasa ndio aende beach kucheza na mchanga. Na ameacha mchanga nyumbani. Lakini kusema ukweli, Mombasa ladies, you are beautiful. Mimi nashindwa hata ni wa describe aje, ebu. Shape ya zebra, nywele ya farasi, mwendo wa aste kama kobe na maringo ya tausi. Yaani tukiwaangalia tunaona mbuga la wanyama. Alafu bado wanaume wana complain ati mademu wa Mombasa wanapenda wazungu. Si wazungu wanakujanga Kenya kuona wanyama? Haina shida, si tuna promote tourism. Lakini ladies, kuna wengine wetu tunaharibu tourism. Tunatumia wazungu vibaya. Haki mtu ataspend aje 100,000 on you alafu unafika date kama unanuka moshi ya tuktuk. Lakini serikali si ili promise itabadilisha maisha ya vijana. Lakini so far the only thing imebadilisha ni pesa. Imagine pesa ya kitambo ilikuwa size kubwa na hatukuiona. Ya hizi ndogo tutazionea wapi? Alafu I don't know about Mombasa, lakini pesa mpya imeleta shida Nairobi. Last week nilikuwa church ati mtu ametoa sadaka ya 50 bob. Juu ni pesa mpya, pastor alisimamisha church service ati wanakwaya waguze. Jirani yangu analala njaa juu ako na pesa mpya, anaogopa akitumia atarudishiwa change mzee. Lakini wa Kenya, but as you all know, sisi wasichana tunapenda attention kuliko hata watoto. But nimenotice kuna kitu wanaume wamekuwa wakichukua attention yao yenye sasa hawakuwa attentive to us. Story ya kubet. Wanaume wa Mombasa wanabet. Inatu affect sisi wanawake. Imagine betting imeweka wanaume wakuwa wanyama mpaka siku hizi heri mtoto achomeke lakini bet isiungue. Na hawawezi hata chukua relationship seriously. Ladies, how do you date such a man? Kama mtu anacheza na pesa kitu yenye anaona, roho yako ndiye atawacha. Alafu Wanapenda kubet, utawajua na language yao. Everything to them ni kubet. Mpaka siku hizi wameanza kuturelate na ball. Ati kama msichana ana play hard to get, wanasema odds zako ziko juu. Na ukiwa umebeba, as in ukibarikiwa na mwili, ati wewe ni over 2.5. Lakini wanaume vitu zinawasumbua ni ndogo. Yaani vitu zenye tunatumia tu kukaa zinawahusu na nini na mkona zenyu? And then wanaume wanabet hawawezi hata spoil them. I mean, si tunapendanga kuspoiliwa. Ladies, imagine umeenda na mwanaume kwa hoteli. Unashangaa amerelax anaangalia tu simu. Umuulize, "Babe, kwa nini hauitishi chakula?" Ati ngoja iive. Unadhani ni chakula, kumbe anangoja beti iive. Si huyo ni mwanaume atakuweka na soda ndogo, anataka uwatch nayo multibet ya games nne. Soda ndogo 6 hours, si hiyo ni kulamba chupa. And then as an African culture, sisi tumezoea mwanaume anafaa kule kitu mzito, especially usiku kabla hajalala. Lakini mwanaume ana bet anaweza spend a whole season ana watch ball lakini asi watch diet. So imagine mtu anakula viazi karai ama chips na analala. Ngoja, chips si ni viazi na viazi si ni waru. Sasa unataka kutuambia ati wewe ni mkazi wa Mombasa lakini minyoo zako ni za Central?